Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, jana Beka kazindua EP na tumeona album na extended playlist kwa kirefu chake.
EP album. Album si hiyo extended hiyo unasema wewe ni EP. Sasa tunasema album. Jana hajazindua EP, amezindua album.
Sawa bana, kanisaisha. Jana bana Beka Flavour, mmoja kati ya mwanao ambao walikuwa naye katika kundi la Yamoto Band, ni brother, amezindua EP.
Ni brother.
Lakini katika hustling zangu pale sikumuona Enock. Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Mimi nilikuwa nimejiandaa vizuri tu na nilikuwa nimejipanga, lakini kuna misunderstanding kidogo naweza nikasema kwenye hili. Kwa sababu wakati Beka ana posti posti wale wasanii wengine, mimi aliwahi kunitumia cover yangu, yani posti yangu. Sawa, alinitumia. Kwa hiyo yeye ndio muhusika wa tukio. Kwa hiyo lazima kila anayemwalika amposti kwa sababu ni jambo lake anaenda kulifanya. Lakini kwa jambo la wote, kila mtu pia angeweza kufanya, hata mimi ningefanya, wewe ungefanya, ungefanya, kwa sababu ni la wote, ni la tuhusu, si ndio? Lakini ni jambo lake na jambo lake ni langu, sawa, lakini yeye ndio mhusika wa jambo hili. Kwa hiyo niliamini na mimi ningeweza kuposti, yani angeweza kuniposti pia kwenye page yake kama atakuwepo.
Kama mmoja kati ya mwanafamilia ambaye atakuwepo.
Sasa nilivyoona mimi sipo kwenye ile, nikawa najitafakari vingi sasa, mbona mwamba mimi alinitumia ya kwangu akaniambia bwana hiyo. Sasa nikajua labda amenitumia yeye atanipost. Kwa mimi nikaipost, yani kwamba mimi pia nitakuwepo kwa mwanangu. Sasa sasa baada ya muda na siku zinavyozidi kusogea kwamba bwana nishakaribia hizo siku sasa za uzinduzi, lakini sioni mimi kama ameniposti.
Kama naanza kuelewa.
Ile kitu nikaa najiuliza. Sasa nikawa najaribu hata media nyingine kwa zinakuja zinafanya interview na mimi, mbona mwanao hajakuposti afu umeposti huyu mwanao hajakuposti vipi? Kuna utofauti yani, kuna ugomvi au wewe hautokuwepo afu umejiwekesha mwenyewe, yani umejipandikiza mwenyewe.
Nakuelewa sasa.
Sasa kidogo ilikuwa inanikata ile. Mimi nikaona mwanangu basi sijui, mimi nikaifuta ile kwenye account yangu. Kwa sasa kwa sababu pia nikabidi nifuatilie hata wasanii ambao wamepostiwa, je wao waliweza kuposti? Kwa hiyo nilivyowatazama wao hawakuweza kuposti. Lakini sasa mimi peke yangu ndo nimeweza kujiposti, nikasema hapana, mimi nikaiondoa ile kwangu. Baada ya kuiondoa sasa nikaa nataka nisubiri itakuwaje ataniposti. Imechukua muda, siku ya tukio ndo siku ambayo mimi nakuja kuiona ile post, ndo inapostiwa siku ya tukio. Sasa kidogo ile nikata, kwa sababu mimi niliona kwamba labda mimi nimeenguliwa, sipo labda katika ile tamasha. Sawa. Kwa hiyo nikasema nisiulize wala nisijaji, nitulie. Kama kutoka kuna namna nitaambiwa. Lakini nikabidi niweze kuchill na kuweza kusikilizia. Kwa hiyo nilisikilizia, nikaja nikaletewa kadi usiku. Kutoka kadi usiku nikawa najiuliza sasa mimi hapa naendaje, nafanyaje? Basi niangalie tu mazingira mengine. Kwa sababu pia sikuwa najua labda kwamba mimi labda nahitajika kwenda. Imekuja kupostiwa siku ambayo siku ya tukio ndio inakuja kupostiwa ile. Umeona, na inakuja kupostiwa Slay, inakuja kupostiwa Beka. Sasa kidogo mimi ile kidogo iliniacha kidogo, ilinifunga, iliniacha mdomo wazi, ikabidi sasa kidogo niweze kutulia, nisijaji, yeah, nisijaji.
Ulimpigia simu lakini asubuhi, maana issue ilitokea jana.
No, sikuweza kumpigia. Sikuweza kumpigia. Sikuweza kumpigia kwa sababu siko baya na siwezi kugombana naye, ni ndugu yangu, ni familia. Kwa hiyo hata kama labda sikuwa na stahili labda kuwepo labda kwa jambo, wala haina shida. Sisi ni familia na hatuwezi kugombana.
Hasa wewe ni familia hapo, unaambia pengine sikuweza kustahili kuwepo. Hiyo inatuchanganya.
Kwa sababu unajua sio kila jambo unaweza ukalifanya au kila jambo unastahili wewe kulifanya. Umeona? Sio kila jambo unastahili kufanya. Labda pia na sababu za kuniposti, huenda watu labda walizungumza kwamba bwana mposti bwana mwanao bwana hivi na hivi, posti posti. Nikaona simba sawa. Mimi katika tracks ambazo zipo kwenye albamu yake, mimi pia sauti yangu ipo pia kwenye albamu ya nimefanya, lakini ni kwa wema na namshukuru Mwenyezi Mungu jambo lake lilienda vizuri pia, na mimi nimemwombea pia kwamba jambo lake liweze kuwa sawa zaidi.
Umefanya. Sawa. Bana, mazito haya. Ama mambo ndo yale yale ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba Kinachoendelea pengine watu wategemea Enock Aslay yuko Nairobi, Mbosso sijui yuko wapi, of course siwezi kujua, lakini watu wategemea zaidi kuona tukio la Beka kutakuwa na wanafamilia, watu ambao wameaswa nao, mmeenda Marekani for the first time, mnaenda pamoja kama matunda, mmeanza kula pamoja, pesa, ustaa, umaarufu na nini. Hichi ambacho unakizungumzia hapa ndo kinafanya baadhi ya watu waone kama kuna kuwaga na tatizo Beka.
Sijui. Mara nyingi unajua anayevunja utu ni mtu. Sawa? Na anayegombanisha watu ni mtu pia. Kwa hiyo wala sitaki kujaji kwenye hilo, labda kwenye kugombanisha watu au labda kuvunja utu au labda kuvunja kile ambacho labda tulikuwa tumekitengeneza kwa muda mrefu. Hakuna tatizo wala hakuna ubaya. Hakuna ubaya.
Sawa, ngoma ya Tamina Enock, kuna mapokezi ambayo umeyapata.
Yeah.
Sidhani kama uliyategemea kwa namna moja au nyingine, kutokana na kitu ambacho umefanya new sound ambayo watu wengi walikuwa hawajui kama Enock anaweza kufanya.
Yeah, sure.
Tunawashukuruje sasa mashabiki wale ambao kila siku wanafanya Enock aendelee ku maintain status yake na nini na nini?
Cha kwanza nahitaji wazidi kuipokea zaidi, kwa sababu kile ambacho mimi nilikuwa na style nikipate bado mimi na imani bado sijakipata kwenye ile ngoma. Kwa hiyo bado nategemea mapokeo makubwa zaidi, na hususan baada ya video na imani hapo itakuwa ni rahisi watu mimi kukiona kile ambacho nilichokuwa nakitegemea. Yaani mtu ana improve kulingana na vile anavyokuona. Sawa, akasikia, akasha improve kama ni wewe, lakini anathibitishaje kuwa ni wewe? Mletee na kitu kingine mradi ya kuone kwamba wewe ni bora kwenye kitu ambacho mchokifanya. Kwa hiyo ndicho ambacho kitu nataka nikifanye. Kwa hiyo kwanza niwashukuru na niwazidi kuwapongeza na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na upeo wa kuweza kunifuatilia na kuweza kusupport kitu changu au vitu ninavyovifanya. Mungu awabariki sana na waweze kufungulia njia za kuweza kupata riziki ambazo naweza kuwafanya kuja hata katika digital platform kuweza kupakua kazi zangu. Hiko ndio kitu ambacho ninachokiomba.
Sawa, safari moja inatengeneza safari nyingine. Enock tunajua kuna mtu ambaye alikuwepo naye ambaye ni mkubwa, kakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kuna watu mikoani wanaamini sana. Mimi nikipitia pale kwa Enock kuna vitu fulani hivi, kuna njia zangu fulani nikizifanya nikiwa na Enock naweza nikapata mafanikio.
Au nani sasa wasanii
Wasanii, namaanisha wasanii wanaoimba. Tuna mipango tayari ya kufungua record label au tuko tayari kuwasaidia wasanii wengine kwa njia yoyote, pengine wafike hata hapo ulipofika?
Kwanza ilikuwa ni ndoto yangu mimi pia. Yaani ndoto yangu kubwa na mimi kuja kusupport vijana kama mimi ambao nao pia wanajishughulisha na sanaa, ambao nao pia wanahitaji kufika malengo yao kupitia sanaa. Natamani na mimi pia kuweza kuwapa support. Lakini imani kuna wakati nitasema sasa nahitaji vijana au nahitaji watu niweze kuwa support kwa sasa. Ila kwa wakati huu kidogo tuanze tunatengeneza. Yaani niko katika safari ya kuandaa jambo ambalo litakalofanya labda au vijana wengine waweze kupata njia kwenye sehemu ambayo mimi naweza nikaiandaa. Ambao naiandaa, lakini kwa sasa hivi bado.
Sawa, kitu gani labda pengine ambacho hatukipendi kwenye muziki, industry Bongo Flava I mean, labda pengine kinatukwaza au kwa namna moja au nyingine kinatuchelewesha, kwa sababu kuna story moja ambayo niliwahi kusikia.
Yeah.
This time wasanii anaweza akawa yeye ndo coordinator wa some event. Wakaandikwa wasanii wengi sana, maybe na jina la Enock Bella likaandikwa. Unasikia punguza hiyo, mimi Masele mshikaji wangu sana. Masele so msanii, lakini tu ni mwigizaji ambaye ana chembechembe za usanii.
Sio msanii.
Mkate Enock mweke Masele, Masele mwanangu jana nilikuwa naye, imekaaje?
Sio jambo jema. Sio jambo jema. Na pia umezungumzia kitu kwa mfano kama Marcel ni mwigizaji. Unajua uigizaji pia ni sanaa pia, yeye ni msanii pia, lakini hayupo kwenye upande wa kuimba.
Haimbi.
Kwa hiyo cha kwanza kuna ile hali ya matabaka. Yaani eti huyu sio group langu mimi, sio kundi langu. Hiyo sio kitu kizuri. Unajua makundi hubomoa, yani makundi hubomoa kwa sababu makundi hugawa watu. Kwa katika kugawa watu, katika kugawa watu unagawa pia na sanaa.
Jitenga tenga.
Yaani hii sanaa unaigawa.
Kwamba watu fulani hawapaswi labda kufanya jambo fulani, watu fulani hawawezi kufanya kitu fulani, jambo fulani hawezi kufanya kitu fulani. Yaani hiyo sio kitu kizuri, kwa sababu wote tuko katika tasnia moja, tunafanya sanaa moja, tunafanya kitu kimoja ambacho tunajua tunaenda kutafuta ili mradi pia kuja kusaidia kizazi chetu au na familia yetu, si ndivyo? Kwa hiyo si jambo jema sana. Alafu kuna ile hali ambayo nyingine ambayo mimi naichukia, kwamba kwa nini wewe uwini? Kwa nini yani kwa nini ufanikiwe afu mimi? Sawa, wote tunafanya mziki. Sasa ile hali ya kwamba mimi sipendi bwana, kwa nini wewe nisiwe mimi?
Kwa nini wewe?
Kila mtu ni nyakati zake sasa, kwa sababu ukianza wote eti kwamba eti kwa nini yeye nisiwe mimi, huo ni ubaya. Yani huo unaanza kujitengeneza hiyo chuki, hiyo inakuwa chuki ya kipumbavu, yani haipendezi hata na haiwezi kukujenga. Na pia kitu kingine ambacho mimi sikizimikii ni ile hali ya mtu labda ana, mimi msanii namfuata msanii mwenzangu, mwanangu unaonaje hapa, najua ukinisupport hapa sawa, mimi inawezekana hata kwa ukubwa tulionao kwenye industry labda nimekuzidi au tuko sawa au umeniacha kidogo, sawa, yani unaonaje hapo kanisupport hapo kwenye labda post yangu hii hapa inahitaji uipost, alafu mwana anakuambia poa mwanangu, mimi naweza nikakusupport, lakini sasa sikia, hebu nigee elfu kadhaa hapo naweza kufanya.
Ipo hiyo Enock.
Niliwahi kusikia kuna msanii alimfuata msanii mwenzie, alimfuata meneja wa msanii mwenzie kwamba bwana, mimi nahitaji nifanye kazi na msanii wako, si unaelewa? Ule msanii akamwambia poa, haina noma, lakini yani baada ya kumwambia hivyo, ule meneja akaenda kumwambia msanii, bwana, msanii fulani anataka kufanya kazi na wewe, unasemaje? Si fresh? Fresh, lakini anaandalia kiasi fulani, kiasi fulani. Meneja akatoka akaenda kumfuata jamaa. Ni mkubwa na ni wote wakubwa na ni wazuri tu na anafanya vitu vizuri, lakini sitaki kuweza kuwataja majina. Sawa, akamwambia basi sawa, basi kama jamaa sasa baada ya kurudishiwa akamwambia basi sawa, kama kataka hiyo huo mchongo basi poa. Jamaa akatoa kibunda akampa meneja, fresh, kazi ifanyike. Kesho akakutana studio akaua. Sasa ikafika wakati yule msanii sasa akataka kufanya collab na yule mwamba ambaye mwanzo alimlipisha.
Nakuelewa.
Si unaelewa? Bwana anataka nifanye, bwana kamfuata meneja, meneja yake kaenda kuzungumza na meneja wa yule msanii, bwana nataka tufanye kazi.
Amekenyea.
Nani anataka kufanya? Bwana msanii wetu. Nao kataja kiasi kile kile. Bwana mwambie atoe kiasi fulani tuue.
When it goes around comes around.
Tuue. Mwamba kwanza, bwana wewe huyu si mkubwa, huyu mkubwa inakuwaje? Akamwambia mnakumbuka mara ya kwanza mlimfuata msanii wangu na mkamwambia kwamba msanii wangu anataka alipe, na wewe alipi kiasi kile. Na kweli bwana jamaa akakoma mpaka jamaa akalipa, afu akafanya, afu akamwambia si fresh jamani, tumemaliza, hatuna beef, kila mtu kafanya kazi bure. Ni mchongo kwa hivyo, kwa sio jambo jema.
Hiyo story tamu sana. Wewe ilikufundisha nini baada ya kuisikia?
Mimi sizimikii kama naona basi kwamba unajua maana ya kufanya collaboration au kushirikiana, kwa maana wewe upate kitu kwangu na mimi nipate kitu kwako. Yani tutumiane. Yani sio kwamba unitumie. Sawa? Na imagine watu, kuna watu ambao wanakosea, wanamfuata labda kwa mfano boss. Boss bwana nataka tufanye kazi, niinvestie kwenye mziki. Boss anakuuliza swali. Sasa sawa, mimi nikuinvestie kwenye mziki, mimi napata faida gani? Si unaelewa? Afu kuna muuni anakuambia, wewe hivi utaangalia mbele ya safari uko inakuwaje? Utaangalia mbele ya safari. Unafikiri nini kinaendelea? Sio picha nzuri, sio picha nzuri. Kwa ni hivyo mwanangu.
Sawa. Bana, mimi nataka tusimchoshe sana Enock. Sema umeshinda sana home. Hata hivi kulifresh refresh nao inakuwa poa.
Yeah, sure.
Japo tusimchoshe sana, mimi nataka nimuulize swali la mwisho. Enock, hapa katikati kulikuwa na some of rumors kuhusu wewe. Enock analelewa na nini? Enock amekaa kimya for the long day kwa sababu alikuwa mambo ya mahaba bwana, mambo ya kushinda ndani bwana.
Sasa mimi nalelewa
Yaani yeye pika pakua.
na huyo mama au?
Enock hata kufanya kazi yoyote.
Sasa wakati huo mke wangu na machana nani?
Umeoa?
Ya, mimi nakaribia kuoa. Nakaribia kuoa, yani processes zote za uchumba za nini nimeshamaliza, isipokuwa ni ndoa tu tunasubiria kufunga. Ndani hakuna jambo kama hilo.
Miwili mitatu hivi.
Yani iwe nyuma huko iwe sasa, hakuna jambo kama hilo. Na sijawahi kupitia kwenye hizo Kwenye hizo issue. Sijawahi kupitiaga. Ya, ni kweli
Lakini kwa maslahi binafsi ikipatikana Enock tunaweza tukaishi.
haiwezekani sasa nina familia tayari. Mimi nina mapenzi ya kizungu. Yani nikiwa nayo ujue mpaka uzee. Labda yeye azingue. Yani kwa hivyo.
Kweli?
Amini kwamba nakwambia. Yani hakuna kitu ninachochukia kama ile kuchange change. Wakati mwingine unaweza kwenda kulibeba jambo ambalo mwenyewe likaja kukuathiri kwenye maisha yako. Nimejifunza vingi sana kwenye ukimya niliokuwa nao muda mrefu pia. Yeah. Nimejifunza vingi, kwa hiyo ni kitu kizuri kubaki na sehemu ambayo unayoipenda na kuiamini.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.